Alimamu Zuhri, Sheikh wa Alimamu Malik rahimahumullahu taala, alisema alilm in a'taitahu kullaka a'taka ba'dahu, elimu hii ukijitoa mzima mzima kwa ajili yake ukaitafuta na ukaihangaikia, basi elimu hii hukupa baadhi yake. Kwa hakika fala muntaha lahu, elimu hii haina mwisho, ni njia ndefu sana na ni bahari pana ambayo huwezi kuogelea ukaimaliza. Kila siku yatakiwa muumini ajitahidi kutafuta elimu kadri ya uwezo wake, na hakuna hatua muumini atafika ajione kwamba yeye basi kashayamaliza maisha ya elimu, la, bali kila uchao mtu anazidi kusoma na kusoma, na kadri unavyozidi kusoma ndivyo unavyozidi kujua kwa hakika huna unalojua. Asema Imamu Shafii rahimahullahu taala, inna hadha alilm, hakika elimu hii ya dini, arbaata arba'in, imegawanyika katika robo nne. Robo ya kwanza mtu akiisoma akamaliza robo ya kwanza, basi hujiona a'lamu nnas, kwamba yeye ndo mjuzi kushinda watu wote. Na Allah akimfadhilisha akaingia katika robo ya pili, basi hujua ya kwamba alichokikosa katika elimu ni kikubwa. Akiingia katika robo ya tatu, basi hujua alichokikosa kwamba ni akthara bikathirin, ni zaidi ya kikubwa. Na ile robo ya nne hakuna anayekamilisha robo ya mwisho. Kwa hakika elimu haina mwisho. Tayib, na Allah subhanahu wa ta'ala ndipo alipomwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waqur rabbi zidni ilma, nasema ewe Mola wangu na kuomba unizidishie elimu. Ukiangalia katika maandiko yote ya wahi hakuna sehemu Allah alipomwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam aombe ziada ya kitu chengine isipokuwa elimu tu. Assalam.